Bora umekuja Kilindy, yaani mwenzio nina hali mbaya mpaka najiogopa mwenyewe. Muda wowote nahisi nakufa.
Kuna nini kama sasa ungekuta zawadi ilipotea?
Kwani hiyo? Bora ingekuwa hiyo. Na kitu kizito. Ah. Jana nilijisikia vibaya kidogo. Nikaona nimpigie daktari wangu ili anishauri nitumie dawa gani. Akaniambia hilo tatizo inabidi uje upime mkojo. He? Mimi nikajua mambo ya kupima mkojo bwana hospitalini mimi huwa sipendi. Nikakojoa mkojo wangu kidogo pale nikaubeba niende hospitali.
Kwa nini upendi kukojoa vyoo vya hospitali wakati ni visafi na smart sana?
Si niache kwanza nimalize. Kila mtu ana hobi yake ya maisha. Mimi huwa sipendi yani. Kila mtu tumeumbwa tofauti. Niache kwanza nimalize basi. Unajua nimekuja na nini? Basi. Nimefika pale bwana. He? So amepima mkojo wangu.
Yaani nikashangaa sana. Nimefika pale eti baada ya vipimo wamekuta eti mimi na mimba ya miezi miwili. Eti mkojo na mimba ya miezi miwili. Sikumuelewa kabisa. Yaani sikumuelewa kabisa. Kweli mwanaume mimi niwe na mimba? Mimi ni mwanaume rijari. Mwanaume anakuwaje na mimba? I say, nikachukua mkojo, ananiambia oh, kama uamini jaribu hospitali nyingine. I say, yani nilichanganyikiwa sana. Nikamwambia ndugu yangu, angalieni vifaa vyenu inawezekana vibovu. Bwana, si nikafika hospitali ya pili. Nashangaa naye docta bwana. Yaani pale nikajua hapa ni uhakika kwa sababu najua rafiki yangu pengine amechanganyikiwa, vifaa vyake viko sawa. Au na yeye alikuwa amechanganyikiwa tu, hayuko sawa siku hiyo. Mwanaume anakuja na mimba sasa. Nimetulia nasubiri majibu, nashangaa naye daktari ananiambia eti baada ya vipimo imeonekana eti bado mkojo umeonekana na mimba ya miezi miwili. Nimeshangaa yani na taharuki, inawezekanaje? Yaani inawezekanaje yani mwanaume anakuwa na mimba? Yaani inawezekanaje yani mimba ya miezi miwili? Mkojo na mimba ya miezi miwili? I say Kilindy nilichanganyikiwa sana. Kilindy ungekuwepo, nilichanganyikiwa wewe. Yaani si, ni kama yani nilitamani ardhi ipasuke nifukiwe ndugu yangu. Mkojo na mimba ya miezi miwili yani I say ikabidi nijiondokee. Maana sikuelewa kabisa yani, ndio inabidi nije nikueleze hapa.
Hebu niambie kama kitu kweli naingia akilini mimi na mimba ya miezi miwili nakutana, yani inakuwaje kwaje yani? Nimewambia wamechanganyikiwa. Vifaa vyao viko sawa. Huwezi kama mwanaume ana mimba ya miezi, tangu lini mwanaume akawa na mimba?
Are you serious?
Yes, I'm serious. Nimechanganyikiwa. Huu uchawi unanipeleka wapi?
Nyota mpya. Mama yako anataka kukufikisha pabaya sasa.
Takufa.
Na nimegundua mama yako anataka na kuhakikishia atafanikiwa. Sasa uchawi wake utagonga pamba. Atafanikiwa kabisa. Okay. Mimi na mtaalamu wangu. Naomba huo mkono na yeye akauangalie, akathibitishe, na kama akisema hivyo tutajua nini cha kufanya.
Haiwezekani mimi nakuaje na mimba mwanaume? Huyu mama ananitakia nini mimi lakini?
Naomba nitakupigia simu.
Jitahidi bwana mnisaidie. Yaani ukichelewa utakuta nimekufa.